Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu 19 wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya ndege zinazoruka bila rubani katika mkoa wa Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Mashuhuda wamesema kwamba watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulizi hilo, na duru kutoka katika eneo zinasema wahanga wote walikuwa ni raia. Imearifiwa kuwa shambulizi hilo lilikipiga kiwanda cha kusaga unga katika mji wa Mai Tsebri kusini mwa jimbo la Tigray. Hilo ni tukio la hivi karibuni la mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na linakuja siku chache mara baada ya shambulizi kama hilo lililolenga kambi moja ya wakimbizi wa ndani. Shambulizi hilo la Ijumaa katika wiki iliyopita limeua watu wasiopungua 59 na kujeruhi wengine 140. Umoja wa Mataifa umesema hauwezi kuthibitisha kwa njia huru shambulizi la karibuni kwa sababu njia za kuingia katika eneo zimefungwa, na serikali ya Ethiopia pia imesema haina taarifa kuhusu tukio hilo. Bomu limelipuka katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, huku kukiwa na ripoti kwamba watu kadhaa wameuawa. Mlipuko huo umetokea katika barabara ya eneo la kuingilia kambi ya jeshi la wanaanga la Somalia ambalo liko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa. Ingawa bado haijafahamika ni nani aliyehusika na shambulizi hilo, lakini wanamgambo wa Al-Shabaab mara kwa mara hutekeleza mashambulizi ya kujitoa mhanga. Somalia pia iko katikati ya mzozo wa kisiasa kutokana na mzozo wa madaraka kati ya rais na waziri mkuu kabla ya uchaguzi. Maafisa wa ngazi za juu wa jumuiya ya kujihami NATO pamoja na Waurusi wamekutana mjini Brussels katika juhudi za kupunguza tofauti baina ya pande hizo kuhusiana na mustakabali wa taifa la Ukraine. Mazungumzo hayo yanafanyika kukiwa na mashaka makubwa kuhusiana na uhalisia wa mapendekezo ya Rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya usalama wa nchi yake. Mkutano huo wa Brussels ni mmoja kati ya mfululizo wa mingine inayofanyika wiki hii chini ya jitihada za Marekani kuepusha mvutano ambao nchi za Magharibi zinaamini unaweza kuishia katika uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi mara zote imekanusha kuwa na nia ya kufanya shambulizi lolote. Ujumbe wa Urusi katika mkutano huo unaongozwa na manaibu waziri wake wa mambo ya nje Alexander Grushko pamoja na yule wa ulinzi Alexander Fomin. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Wendy Sherman pia naye ametajwa kuhudhuria katika makao makuu ya NATO. Mtu mmoja mwanaume mwenye umri uliokwenda katika taifa la Nigeria amepokea mamia kwa maelfu ya fedha za taifa hilo, yani naira, mara baada ya kujaribu kuuza paa lake ili kupata fedha za kukomboa zilizodaiwa na watekaji nyara waliokuwa wamemteka mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 17. Mzee huyo Saidu Faskari mwenye umri wa miaka 65 ambaye yeye mwenyewe alitekwa nyara katika mwezi wa Disemba mwaka jana huko kaskazini magharibi mwa jimbo la Katsina na kuachiliwa mara baada ya mtoto wake kuwalipa wateka nyara kiasi cha dola 121 siku ya Alhamisi iliyopita. Hata hivyo, watekaji nyara walimkamata mtoto huyo na kisha kumwachilia baba yake. Bwana huyo Faskar aliambiwa kuchangisha kiasi cha dola za Marekani 242 kwa ajili ya kumkomboa mtoto wake. Video iliyoonyesha akishusha paa la nyumba yake imesambaa katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuchapishwa katika mtandao wa Facebook na majirani zake. Haijajulikana ni kiasi gani kilikuwa kimekusanywa kufikia siku ya Jumanne, lakini Bwana Faskari amesema watu wanapaswa kuacha kutuma fedha kwa sababu lengo limefikiwa. Vitendo vya utekaji nyara ili kulipa fidia limeenea katika taifa la Nigeria, huku watekaji nyara wakidai chochote kuanzia dola 50 hadi dola milioni 1. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeonyesha kupishana juu ya mjadala kuhusiana na vikwazo vya taifa la Mali. Nchi za Afrika pamoja na Ufaransa zimetaka baraza hilo kukutana ili kupitisha msimamo wa pamoja kuelekea jeshi lililo madarakani katika taifa hilo la Mali, na kwamba jumuiya ya kimataifa iunge mkono jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi, yani ECOWAS, ambayo imechukua vikwazo vipya dhidi ya Bamako baada ya utawala wa kijeshi kupinga kufanyika kwa uchaguzi kama ambavyo iliahidiwa. Lakini taifa la Urusi pamoja na China Vimezuia rasimu hiyo ya tamko hilo. Katika mkutano huo, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Mali ametoa taarifa kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwakumbusha wanachama 15 kuhusu mazingira ambayo mashauriano ya kitaifa yamefanyika na hitimisho lao. Tangazo la mamlaka ya mpito kuahirisha uchaguzi wa rais hadi mwisho wa mwaka 2026, majibu ya ECOWAS na vikwazo vilivyotangazwa siku chache baadaye. Kwa upande wake, anaona kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litaendelea kufanya kazi pamoja na mamlaka ya Mali, ECOWAS na Umoja wa Afrika AU ili kuondokana na mkwamo huo unaoendelea. Walinda amani 1000 wa ziada wa Chad waliokubaliwa na Bamako wanapaswa kuwezesha hali ya mambo kubadilika, lakini Umoja wa Mataifa pamoja na wajumbe wa baraza wamelaani kuhusu kuzorota kwa hali ya usalama katika taifa la Mali, wakikumbusha walinda amani 28 waliouawa mwaka 2021, na hiyo ni kwa mujibu wa waandishi wa habari. Rais wa Marekani Joe Biden amelitaka baraza la Senate katika taifa lake kusimama kidete dhidi ya mpango wa Republican wa kile anachokiita ni kukandamiza haki ya kupiga kura. Biden amesema baraza hilo linaweza kufanya hivyo kwa kupitisha sheria itakayolinda haki ya kupiga kura, sheria ambayo wa Republican hawataki ijadiliwe. Amesema anataka kutamka bayana kuwa anaunga mkono mageuzi katika sheria ya uchaguzi katika kulinda demokrasia ya taifa hilo. Amesema hajali itafanyika vipi, lililo muhimu ni kuwazuia walio wachache kukwamisha upigaji kura pale utakapopaswa kuzingatia utawala wa wengi katika taifa la Marekani. Walio wengi wanapaswa kupitisha maamuzi. Sheria hiyo inayopendekezwa na Rais Biden inahitaji kuungwa mkono na maseneta 60 kati ya 100 waliopo ili iweze kupigwa kura. Wanachama wa Republican ambao ni wachache katika baraza hilo wanayo idadi ya kutosha kuzuia mabadiliko katika sheria mbili za uchaguzi ambazo zinapigiwa debe na wale wa Democrat katika baraza la wawakilishi. Na mamlaka nchini Burkina Faso imetangaza kuwakamata wanajeshi 8 wanaotuhumiwa kupanga njama ya mapinduzi. Miongoni mwa waliokamatwa ni Colonel Mohamed Emmanuel Zoungrana, kamanda maarufu wa zamani wa jeshi ambaye ameripotiwa kuikosoa serikali. Wizara ya Haki siku ya Jumanne imesema uchunguzi kuhusu swala hilo tayari umeanza. Mapinduzi ya mwisho katika taifa la Burkina Faso yamefanyika miaka 7 iliyopita wakati kitengo cha jeshi chenye utata kinachomtii rais aliyetimuliwa na aliye uhamishoni Blaise Compaore kilipochukua mamlaka. Kiongozi wa sasa Roch Marc Christian Kabore amefanya mabadiliko makubwa kwa serikali katika mwezi uliopita wakati akiwa chini ya shinikizo la kukabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara ya wanamgambo wa Kiislamu. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.